Hayo yamejiri katika kikao cha baraza la wazee ngazi ya mkoa kilichofanyika mjini Kasulu kwa lengo la kujadili masuala ya wazee na kufuatilia shughuli na huduma zilizofanyika katika kipindi cha Julai na Septemba mwaka huu.
Hata viongozi hii sera haijui kwa sababu haijawa sheria. Kwa hiyo tukiwa na sheria maalum itawahusu watu wote watendaji waweze kujua kwamba wazee wanastahiki hizi na hizi na hizi, na vifungu vyao huenda ni hivi na hivi na hivi.
Wazee tunapata maradhi mbalimbali ambayo yanatupata tunapokuwa uzeeni, na kwa kuwa hatuna sheria yoyote ambayo inatulinda tunakosa haki ile ya msingi ya matibabu. Labda tukipata sheria ya wazee, serikali kama kwamba inaweza ikatuwekea aidha mwanasheria akawepo kitengo cha wazee, tunapopatwa na matatizo au na kesi zozote, labda mwanasheria angekuwa anachukua nafasi kwa ajili ya utetezi wa sisi wazee.
Kwa upande wake, afisa miradi shirika la Endeleza Wazee mkoa wa Kigoma Ewa Kiruvako Victor amesema uwepo wa sheria ya wazee itapunguza vitendo vya ukatili kwa wazee, huku afisa ustawi wa jamii mkoa wa Kigoma Petro Mbwanji akibainisha kuwa uwepo wa sheria hiyo ni hatua ya kuwafanya wazee kupata huduma muhimu kwa ukamilifu.
Na ukatili kwa wazee huu inaweza ikapelekea mara nyingi, hasa baada ya kuwa kwamba kijana ambaye anaishi na mzee husika anao uwezo hata wa kujimilikisha mali, akijua kabisa hata akienda mahakamani ni kitu kigumu sana. Hakimu yoyote yule anaweza akasema kwamba mimi kwa kusoma kifungu cha sheria kadhaa kinamzungumzia mzee hii, ni kwamba hicho kitu hakipo.
Bado tuna sheria mbalimbali ambazo zipo kwa nchi yetu ya Tanzania ambazo zinasimamia masuala mbalimbali, hasa haya ambayo yanahusiana na ukatili. Kwa hiyo kuto kuwepo kwa hii sheria haimaanishi kwamba wazee waendelee kufanyiwa ukatili, ila kuna baadhi ya huduma ambazo wanazikosa ambazo sasa uwepo wa hii sheria ingewarahisishia sana wazee kupata hizi huduma, kama ilivyo kwa wenzetu wa Zanzibar. Wao tayari wana sheria na baadhi ya vitu wamekuwa wanatimiziwa kutokana na uwepo wa hii sheria, ikiwepo na swala zima la wazee kupatiwa pension ya kila mwezi. Kwa hiyo na sisi sasa sheria hiyo inaweza ikatoa tafsiri ya hiyo pension kuwepo au kutokuwepo, na kama itakuwepo basi halmashauri au mtu yeyote ambaye anatakiwa amchangie mzee, sheria hii itatoa maelekezo ambayo yamenyooka zaidi.
Kadislausi Ezekieli, Kasulu, Kigoma,